Karibu tena mtazamaji, ni katika awamu ya kuagana tukiwa tunaangazia maudhui katika riwaya ya Kidagaa. Mwalimu Jasper, nilikuwa nimekata ama ulikuwa umemaliza kauli yako?
Na ndio tulikuwa tunamalizia nafasi ya mwanamke katika jamii.
Naam.
Pengine nipatiane mifano mingine mitatu kisha tuende katika maudhui mengine. Pia mwanamke amesawiriwa kama kiumbe ambaye amedharauliwa katika jamii. Tunaona wakati ambapo Imani na Amani samani anakileta kile kitoto Uhuru kwa Bi Zuhura. Mwandishi anatuambia kwamba Mtemi Nasaba Bora hata kumshauri Bi Zuhura kuhusu hatua ambayo ingechukuliwa. Kwa hivyo mwanamke amedharauliwa, hahusishwi katika maamuzi. Na hata tunaona pale ambapo Mwalimu Majisifu wakati ambapo anaenda kumchukua Amani kutoka hospitalini aje akae kwenye ile kwa kimombo wanasema servant quarter. Mwalimu Majisifu hakumuhusisha mkewe Bidora iwapo anaweza kumleta yule Amani. Na mwandishi anatuambia kwamba Bidora aliweza kulalamika kwa nini Mwalimu Majisifu alikuwa akimleta Amani bila yeye kuhusishwa katika uamuzi wa kufanya uamuzi ule.
Naam.
Naam.
Naam, nafikiri tutazungumzia sasa hivi tena maudhui ambayo ni ya elimu. Na elimu ni hali ambapo maarifa, mtu anapata maarifa ili aweze kuona mambo ama vitu kwa muono ulimwengu ambao ni mpana sana. Kadhalika ni kwamba katika riwaya ya Kidagaa kwa kweli kuna watu ama wahusika wengi wameweza kupata kisomo. Na mwanzo nikianza na Mwalimu Majisifu. Mwalimu Majisifu tuna mwandishi anatuambia kwamba alipoweza kupata kile kisomo ama elimu ya misheni aliweza kwenda pale London, na alipokuwa anarudi na shahada mbili na kisha miwani. Hatujui miwani ni ya nini, lakini tunaambiwa kwamba alirudi na shahada mbili.
Naam.
Na ikawa kwamba katika wakati ule ni kweli yeye alikuwa anahitajika na kila kwamba afanye kazi popote, kwa sababu wakati ule kuwa na shahada mbili ilikuwa ni kwamba una nafasi nzuri ya kufanya kazi nzuri, una nafasi nzuri sana ya kupata kazi. Hivi kwamba akafanya kazi katika sehemu mbalimbali, hivi kwamba yeye anaonekana kama ni msomi. Kadhalika ndugu yake pia ambaye ni Mtemi Nasaba Bora, kwa kweli amesoma, kwa sababu tunamuona pia akiajiriwa kama karani, kando na kufanya kazi nyingine katika sehemu mbalimbali ikiwemo Wizara ya Ardhi na kadhalika. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hawa ni watu ambao wamesoma sana. Pia tutamwangazia naam.
Na kuchachawiza tu ni kwamba elimu ya Majisifu inatiliwa shaka na jamii, kwamba mke wake mwenyewe haamini kile kisomo chake.
Naam.
Kwa hivyo kuna baadhi ya watu katika jamii elimu zao zinatiliwa shaka. Kwa mfano elimu ya Mwalimu Majisifu inatiliwa shaka na mwalimu na mke wake, na vile vile hata darasani haonekani. Kwa hivyo elimu yake inatiliwa shaka.
Ni kweli, ndio maana
Huenda labda aligushi ndipo akafika pale alipofika.
naam.
Kwa hivyo baadhi ya watu elimu zao zinatiliwa shaka katika riwaya hii.
Naam, ndio kweli, kwa kweli unamuona anafanya kazi kutoka sehemu moja hadi nyingine hadi mwisho anamalizia kuwa mwalimu wa darasa na anajiita naam.
Na hata alipoalikwa kule Wangwani kutoa mlahaka kuhusu riwaya aliyokuwa ameandika hakuelewa, akiuliza maswali anajibu mambo tofauti sana.
Naam. Naam.
Naam.
Kwamba kumaanisha kwamba baadaye mwandishi anatuambia kwamba mswada ambao ni wa Kidagaa Kimemwozea ambao ulikuwa umeandikwa kweli au kwa wake, hata kama alikuwa amekwenda pale ng'ambo kusoma, kwa kweli shahada mbili zake ambazo alikuja nazo zinatiliwa shaka sana, kwa sababu hatuoni uhakika ama uhalisia katika hali yake ya kawaida na ufanyakazi ambao unastahili kutoka kwake.
Naam. Naam. Kwamba unapata mtu anasema ameandika kitabu, lakini ukimuuliza maswali kuhusu kitabu hicho hajui chochote.
Ni kweli.
Naam.
Naam.
Naam, wakati ambapo tunazungumzia hilo swali, hilo swali lilikuwa kwenye mtihani wa mwaka uliopita, kwamba wanafunzi wajadili swala la elimu.
Naam.
Na ungepata kwamba baadhi ya wanafunzi walikuwa wanasema, kwa mfano unapata mwanafunzi ametoa hoja na kusema kwamba kulikuwa na wanafunzi ambao walikuwa wanasoma katika chuo cha Mkokotoni pale ambapo Mwalimu Majisifu alienda kupeana mhadhara wake na mwanafunzi anapata sufuri.
Naam.
Ama unapata mwanafunzi anasema Madhubuti alienda kusomea Urusi, mwanafunzi anapata sufuri pale. Lazima tujikite hasa katika wajibu wa elimu katika jamii.
Naam.
Kwa mfano chukulie swala la Madhubuti ambaye alikwenda Urusi. Kusema kwamba alikwenda Urusi peke yake itakupa alama, lakini useme kwa mfano elimu inamfanya mtu awe na maadili mema, ama elimu inamfanya mtu awe na maadili.
Naam.
Kwa mfano Madhubuti ambaye alikuwa ameenda kusomea Urusi, aliporudi alimkataza baba yake mzazi kwamba hangetaka kupata kazi kwa njia ya mlungula.
Naam.
Alafu pia unaweza ukazungumzia kwamba katika elimu wanafunzi hukumbwa na changamoto nyingi. Kwa mfano Amani, tunaona kwamba aliweza kufukuzwa pale chuoni kwa sababu alikuwa amewekewa karatasi za uchochezi. Amani akaweza kufukuzwa shuleni. Vile vile pia wanafunzi wanakumbwa na tatizo la mapenzi ya mapema. Tunaona huyu mtoto wa Mtemi Nasaba Bora ambaye alikuwa anaitwa Mashaka.
Naam.
Mashaka baada ya kutelekezwa ama baada ya kuachwa na yule ambaye alikuwa ni mchumba wake alikuwa anaitwa Benbela. Wakati ambapo alimwacha, mwandishi anasema Mashaka aliwehuka, yani alikuwa mwenda wazimu, na hiyo hali ilichangia yule Mashaka kuacha kwenda shule. Kwa hivyo hiyo ni changamoto. Alafu vile vile katika nyanja ya elimu unaweza ukasema kwamba alivyosema mwenzangu hapa kwamba wanafunzi hawahudumiwi vizuri ama kuna utepetevu katika elimu.
Naam. Naam.
Alafu napeana mfano wa mwalimu Majisifu aendi darasani na hatuoni hatua yote ambayo inachukuliwa. Kwa hivyo hiyo ndio njia ya kujibu hilo swali. Kusema tu kwa mfano Mashaka alikuwa mwanafunzi katika shule ya Nasaba Bora, alafu unaenda hoja nyingine unasema Madhubuti alienda Urusi, mwanafunzi atapata sufuri.
Naam. Na umezungumzia utepetevu, nikakumbuka kwenye KCSE ambayo imefanywa mwaka huu, wapo baadhi ya wanafunzi hawajafanya.
Naam.
Sasa nashangaa ilikuwaje kwamba wamesoma miaka 4 lakini hawafanyi mitihani, na wanasema kwamba mwalimu mkuu alichukua ada ya usajili.
Naam, wale wanafunzi nadhani ilikuwa hapa Ruiru, wale wasichana ambao tuliona kwenye televisheni wanatokwa na machozi, wanauliza hii miaka 4 yote ambayo tumesoma kwa nini inaenda chini?
Naam.
Nadhani kulikuwa na utepetevu pale. Inakuwaje hii shule wanafunzi walikuwa wakisoma na hawakuwa wamesajiliwa na Wizara ya Elimu?
Naam.
Yule ambaye kwa Kiingereza anaitwa Sub County Director of Education alijua hii shule haijasajiliwa.
Naam.
Kwa hivyo nadhani ingekuwa ni nchi ambayo ni yenye watu wastaarabu, kuna labda mtu ambaye tayari ashapoteza kazi.
Na hata wale wasimamizi, Board of Management, wanafaa kulaumiwa.
Naam, wanafaa kulaumiwa.
Naam.
Kwa sababu hata wanafunzi wenyewe wanafaa kulaumiwa, kwa sababu NEC husema nenda uthibitishe iwapo umesajiliwa, kila kitu kipo vizuri. Sasa wanafunzi ilikuwa vipi hata hawakuletewa fomu watie saini? Wao wangejiuliza maswali mengi.
Naam.
Kulikuwa na utepetevu wa wanafunzi, uwizi kwa mwalimu mkuu na pamoja na Wizara ya Elimu.
Naam.
Naam.
Mwalimu.
Ni kweli kwamba elimu ni muhimu na inaondoa ama inaongeza maarifa, na kwa kweli inamsaidia mtu kuweza kuwa na muono ulimwengu ambao ni mpana sana. Na nirejelee kile ambacho mwenzangu amesema kuhusu Madhubuti. Madhubuti anapokwenda pale Urusi kusoma, kwa kweli anaporudi anakuwa ni kwamba anahasi babake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa kweli amepata maarifa ambayo yanamsaidia. Kwa hivyo yeye ndio tunaweza kusema kwamba ni nguzo ambayo ni muhimu sana katika riwaya ambayo inaonyesha kwamba kwa kweli elimu inafanya mtu aweze kuwa na muono ulimwengu ambao ni mpana sana, kinyume na jinsi ambavyo watu wanatarajia. Labda tuweze kuzungumzia maudhui mengine ambayo ni maudhui ya ufisadi. Na kwa kweli maudhui ya ufisadi ni maudhui ambayo ni mojawapo ya maudhui ambayo kwa kweli yameweza kuonekana sana katika jamii nyingi, haswa katika riwaya ya Kidagaa Kimemwozea.
Naam.
Hivi kwamba ufisadi ni hali ambapo mtu anatoa kitu kidogo kiwe cha dhamana ili aweze kupata kile ambacho astahili. Kumnyanyaza mtu asiyestahili kisha anayestahili apati, tunasema kwamba pale ufisadi umetokea. Hivi kwamba kwa mfano iwapo utatumia njia za mkato kupata kitu cheti ambacho labda haufai kuwa nacho, tutasema kwamba ufisadi umetumika pale.
Naam.
Na nikitoa mifano katika riwaya yenyewe ni kwamba nitamtaja kwanza Nasaba Bora Kisha tutaweza kuorodhesha wahusika wengine. Ni kwamba Mtemi Nasaba Bora.
Kwamba unaashiriwa kwamba muda umekwisha, labda tutoe kauli za mwisho siku nyingine, labda tutaangazia zaidi. Na mumalizie tu alafu kauli ya mwisho kisha tuende kwa Mwalimu Jasper.
Asante. Kwa hivyo kwa sababu ya muda, kauli yangu ya mwisho ni kwamba kitabu hiki kwa kweli kiliweza kuchapishwa mara kwanza mwaka 2012 na kina kurasa kwa kweli 162 na ndani yake mna sura 10 hivi kwamba mwanafunzi wa kidato cha 4 anastahili kukisoma, asome na asome tena hivi kwamba aweze kuelewa vizuri, kwa sababu mbali na kuweza kushughulikia maudhui katika kitabu hiki kuna mambo mengine ambayo yako pale hivi kwamba kuna maswali ya dondoo, kuna maswali ya kujadili na kadhalika. Kwa hivyo mwanafunzi ili aweze kupata alama zake ni vizuri aweze kusoma tena na tena ili aweze kujua kile ambacho kiko ama kipo katika kitabu hiki, na hicho ndicho kitaweza kumsaidia mwanafunzi katika kuhakikisha kwamba anapata alama zinazostahili.
Naam. Shukrani sana mwalimu. Mwalimu Jasper, kauli za mwisho.
Naam, langu ni kuwatakia kila laheri wale ambao wanatutazama, kuwatakia heri wanafunzi ambao matokeo yao yatakuwa yanatokea mwishoni mwa mwaka huu, na itakuwa ni jambo la busara sana.
Naam. Naam. Na nilisikia Matiang'i amenunua mitambo ya kusahihisha mitihani.
Na KCPE itasahihishwa kwa wiki moja mapema, yani ikilinganishwa na kitambo.
Naam.
Kwa hivyo tutarajia kuona mtihani wa Kiswahili vipi. Je, kuna ile hali ya kwenda chini ama kwenda juu?
Naam.
Nashukuru sana kwa fursa ya kuwepo kwenye mawimbi ya leo.
Naam. Shukran sana Bwana Jasper Ondimu na Mwalimu Moindi Rioki. Mkikosea utanikosoa. Mpenzi mtazamaji, tumefika kwenye kiziba mkonga cha kipindi cha leo. Tumekuwa tukidadavua na kuchanganua pamoja na kuchambua maudhui katika riwaya Kidagaa Kimemwozea, kitabu ambacho kimeandikwa na Profesa Ken Walibora. Hadi siku nyingine, papo kudra na ngaradi zake Mwenyezi Mungu. Endapo ungependa tuje kwenye shule yako ama kuja studioni ama kuwasiliana nasi, unaweza kufanya hivyo kwa kutumia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni KUTV Mawimbi ya Lugha, na vilevile kwenye Twitter @OkelloKDens. Tuendelee kushirikiana na tufanye utafiti daima na dahari. Naitwa Okello Kevin.